Ajali za barabarani ambazo zimesababisha watu kupoteza maisha, watu kujeruhiwa, lakini vyombo vya usafiri kuharibika. Na katika kipindi cha mwaka jana, takwimu za ajali za barabarani kipindi cha mwaka 2019 zikilinganishwa na mwaka 2020, utaona kwamba katika kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba mwaka huu jumla ya ajali zilikuwa 647, ambapo ajali za vifo zilikuwa 34. Idadi ya wananchi waliopoteza maisha walikuwa 63. Ajali zilizosababisha majeruhi zilikuwa 60 na idadi ya watu waliopata majeraha kutokana na ajali hizo ilikuwa ni 99. Ajali za kawaida ambazo ni ndogo ndogo zilizoripotiwa zilikuwa 924. Sasa utaona kwamba ukiangalia takwimu hizi za hasa idadi ya watu waliopoteza maisha, utaona kwamba ni idadi kubwa, na sisi kama wasimamizi wa sheria hatuwezi kuachia kuona watu wanaendelea kufa, na ndio maana tukasema sasa tuje tujadiliane. Na ajali nyingi kati ya hizi zinasababishwa na uzembe wa kutotii sheria za usalama barabarani. Sehemu ya pili ambayo ilifanya tuitishe kikao hiki ni pikipiki wakati mwingine zimekuwa zikitumika kama means ya kutenda uhalifu. Hapa mjini wanaita, ni maarufu kama wanaita tatu mzuka. Wananchi walio wengi wamekuwa wakiporwa, lakini usafiri unaotumika kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine watu wanatumia pikipiki. Lakini hawa wanaotenda uhalifu ni miongoni au tunakaa nao katika vijiwe, lakini tumekuwa hatuko tayari kuwafichua ili taratibu za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Na eneo lingine, ninyi madereva wa bajaji na pikipiki, wakati mwingine mmekuwa ni wahanga wa matukio ya uhalifu. Kuna baadhi ya pikipiki zinaibiwa, bajaji zinaibiwa, lakini wanaoiba ni miongoni mwa ninyi wenyewe. Sasa nikasema tuitishe kikao cha wadau ili tuone tunatokaje katika changamoto hizi. Na mimi siamini enforcement ya sheria peke yake inaweza ikatutoa hapo. Kuna mambo mengi ya msingi ambayo tunahitaji kwa pamoja kushirikiana ili hizo changamoto tuziondoe. Mimi naamini bodaboda ni kazi kama zilivyo kazi zingine, imetoa ajira kwa vijana wetu wengi wa kada tofauti, wazee kwa vijana, wasomi na wasiosoma.